Bwana, majina ya wasanii ambao wametangazwa kuwania tuzo za Grammy za mwaka 2025 yametangazwa leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya Ijumaa jioni kabisa. Kulikuwa na wasanii kadha wa kadha ambao walihusishwa humo, akiwemo The Lil King from East Africa, na maanisha Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku mzee mzima amelamba kaa la moto, kwani ameondolewa katika listi ya wasanii ambao kwa namna moja au nyingine walistahili kubaki kwenye nominees hizo. Wasanii ambao wamebakizwa ni kama vile Burna Boy, Tems, Yemi Alade, Asake, Davido na Wizkid. Hao ni wasanii kadhaa ambao wanatokea hapa bara la Afrika. Licha ya kwamba Diamond aliingiza nominees ya video bora ya mwaka ambayo ni Komasava na the best performer of the year, lakini pia msanii kutoka Marekani Beyonce ndiye anayeongoza kwa tuzo za Grammy hadi sasa, anawania vipengele zaidi ya 10 ambavyo anatarajia kushindanishwa mwaka huu 2025, namaanisha mwaka ambao unafuata, lakini wanakuambia kwamba subira yavuta heri, chako ni chako tu, but the only problem ni kwamba hatujui siku ya kupata kitu hicho. Hivyo basi, mzee mzima Simba la Masimba Dangote atarudi ili ajipange tena mwakani, lakini kwa sasa acha tuendelee kuenjoy zetu Tabata na Mbezi Luguloni, au warudi kwao Tandale, angalau ajipange kwa mwaka ambao unafuata. Hapo kwenye comment section tuambie kuwa ni sahihi Mondi kuzimwa kama mshumaa wa keki katika tuzo hizo za Grammy 2025 au ni sahihi tu kubwaga mzee mzima. Na hii ni updates point ya Mega Media TZ na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. What's crucial, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Guess what?